Ishu ya Diamond Platnumz na P Diddy imekuwa ni gumzo mjini, watu wakisema kwamba P Diddy amemla Diamond, huku wengine wakisema lile na hili. Sasa kubwa ambalo linawafanya watu wawe na ukakasi, wawe na kigugumizi ni kwamba P Diddy aliwaita Diamond na wakiwa na Babu Tale pamoja na Lukamba ambaye ni mpiga picha wa Diamond, wakaingia katika jumba lake la kifahari, kitu ambacho kinawafanya watu waamini kama huenda ikawa P Diddy kweli aliwafanya kitu kibaya. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na habari zetu na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. P Diddy ni moja ya watu ambao hivi sasa wanapitia katika mazito makubwa sana, ambapo P Diddy mpaka hivi sasa bado anashikiliwa na rufaa yake imetupiliwa mbali kutokana na kwamba kesi yake ni nzito. Kesi ya P Diddy ni kwamba amewaingilia wanaume kinyume na maumbile pasipokuwa na ridhaa yao. Itakumbuka kuwa nchini Marekani mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke wanaruhusiwa, lakini kesi ambazo zinamkabili P Diddy ni kwamba P Diddy alikuwa anawafanyia unyama huo au vitu hivyo pasipokuwa na ridhaa zao. Sasa kikubwa ambacho wengi wanaona pengine Diamond Platnumz na yeye akawa amefanyiwa kitendo hicho kwa kuwa mazingira ambayo amekuwa akiyasemea yanaonyesha kabisa kwamba kuna walakini, lakini hayo yote anayajua yeye. Wengi wameibuka kupitia mitandao ya kijamii huku wakidhihirisha kama kweli P Diddy amefanya vitu vya ovyo kwa huyu ndugu yetu Diamond Platnumz. Kitu ambacho wengi wanaona pengine Diamond Platnumz ameliwa na P Diddy. Sasa video nyingi zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond akiwa hivyo. Sasa ukweli wote upo hapa, ninaenda kukuwekea ukweli huo. Kikubwa tu ni kukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea, kwani hii ndiyo sehemu sahihi ambayo unaweza ukajipatia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaelekea zinatokea hapa mjini. Sasa ninaenda kukuwekea hiyo video ya Diamond na P Diddy. Hebu iangalie video yote, lakini kubwa zaidi usisahau kucomment.